Waumini wa kanisa la New Life Church Center na mkewe Pastor Ezekiel Odero anayefahamika kama Sarah Odero leo waliweza kufika pale kotini kuweza kuona kana kwamba koti itaweza kumwachilia huru huyu mchungaji ambaye ameweza kuhusishwa na madai ya vifo vya watu kule Shakahola Massacre Forest. Na hapo jana Pastor Odero aliweza ku have a big win ni baada ya mahakama kuweza kuamuru kitengo cha polisi kuweza kuhakikisha kwamba kanisa lake limeweza kufunguliwa na kuendesha operation zake za injili kama kawaida. Pastor Odero anahusishwa na Pastor Mackenzie. Hii ndiyo iliweza kupelekea yeye kuweza kukamatwa na kutiwa mbaroni, lakini hapo majuzi wana DCI waliweza kufika kule kwake Mavueni pale ambapo waliweza kufanya investigation ya about 7 hours, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba hawakuweza kupata evidence ambayo inamlink huyu mchungaji na hayo mauaji ya followers wake. Na hayo yote yaliweza kuzungumzwa na wakili wake Ombeta ambaye alisema hamna evidence. Hii ni ishara tosha kwamba huyu mchungaji hivi leo anaenda kutoka huru kwa sababu koti haina evidence ya kuweza kumweka ndani na kumshtaki kwa kuwa bila evidence hakuna kuhukumiwa.